Nina hakika pia wananchi wa mkoa wa Mwanza wataendelea kufurahia huduma ya nyama choma, lakini ushauri ambao umetolewa na waheshimiwa wabunge na mheshimiwa katibu tawala wa mkoa ni vizuri ukazingatiwa. Hapa umeeleza kwamba sasa huu ni mwanzo, lakini matarajio ni kuimarisha zaidi uwanja huu, kuweka miundombinu mizuri, hata mvua ikinyesha tusinyeshewe, lakini pia kuweka burudani. Unajua nyama inaambatana na vile vinywaji vingine vingine vile. Sasa sisi tunaopenda juisi pia nimeona juisi zipo, lakini nyama na juisi au soda ya Fanta huwa haviendani sana. Kwa hiyo nimeona vinywaji maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo ninaamini ukishaleta na ile live band, kwa hiyo hawa ndio mapacha, nyama, bia, live band. Kwa hiyo hawa ni watoto pacha. Kwa hiyo ninaamini kabisa tamasha hili au eneo hili tutaendelea kulifanya liwe eneo linalojulikana sana katika mkoa wa Mwanza. Kila Mtanzania akija Mwanza siku ya Jumamosi ajue kwamba huduma ya nyama choma itapatikana hapa kwenye viwanja vyetu, kama maeneo ya mikoa mingine. Kienda Arusha, mimi nilikuwa mkuu wa wilaya ya Arusha, ukitaka nyama unasema niende kwa Mrombo. Ukienda Dodoma, ukitaka nyama, nimekaa Dodoma pale bungeni, tunakwenda mnadani. Kwa hiyo sasa Wanailemela mnasema tukitaka nyama tuje viwanja vya Nane Nane Nyamhongolo. Kwa hiyo tutaendelea kuwaunga mkono. Zoezi la nyama choma kila siku ya Jumamosi litakuwa na faida nyingi katika jamii yetu na wana Mwanza na wakazi wa Mwanza, pamoja na wageni kutoka sehemu mbalimbali ndani na nje ya mkoa wa Mwanza. Kwanza litainua kipato cha watu ambao wanafanya biashara katika eneo hili, lakini pili, halmashauri itakuwa ni sehemu ya mapato ya halmashauri yetu ya Ilemela. Lakini tatu, eneo hili linaweza kuja makundi ya watu tofauti tofauti, vijana, wakina mama, wazee, watoto. Kwa hiyo pia tutaimarisha mahusiano yetu. Wengine watakuwa wanakuja hapa kwenye nyama choma hapa, unaweza ukasikia wengine wamefunga pingu za maisha, lakini kumbe ukiuliza mahusiano yalianzia kwenye nyama choma. Kwa hiyo hayo yote ni neema ya uwepo wa nyama choma. Itatufanya tukusanyike hapa, tubadilishane mawazo, lakini pia itatuimarisha zaidi katika umoja wetu. Hivyo basi, niwaombe wadau wote wa nyama choma kuendelea kutoa ushirikiano kwa ofisi ya mkurugenzi kwa kuendelea kutoa ushauri ili kuboresha zoezi hili au kuboresha shughuli hii ya nyama choma ili iwe shughuli endelevu, lakini pia inayoweza kujenga jina kubwa katika mkoa wa Mwanza na hata ndani ya nchi yetu, watu wajue kwamba viwanja vya Nane Nane ni viwanja vya nyama choma. Rasi ametoa ushauri kwamba nyama choma iambatane na vyakula vingine vya asili. Vyakula tukipita kwenye mabanda hayo tuone ugali, tuone sasa huku sio pwani, hatuwezi hata wali sio mbaya, wengine ni watu wa pwani, lakini viko vyakula vya asili vya ndugu zetu wa Kisukuma. Kwa hiyo vyote kukiwa na restaurant maalum au mama ntilie wanaofanya vyakula vya asili, vitapelekea watu wengi kuamua kuacha vyakula huko mjini kwenye restaurant zile kubwa kule Malaika na kuja hapa ili kuweza kupata chakula cha asili ambacho hawawezi kukipata pale Malaika Hoteli au Palace Hoteli au Rians Bay Hoteli. Itawavutia watu wengi kuja mahala hapa. Lakini mbunge naye ametoa maoni kwamba sasa hivi wako watu wana vibali vya uwindaji na wengine wanawinda kwa ajili ya for fun. Kwa hiyo wanapowinda zile nyama huwa hawazichukui. Kwa hiyo tunaweza pia tukawa na majiko ya nyama za asili, wanyama pori.
Ziko bucha pia, serikali imeruhusu bucha za nyama pori.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwanza nakushukuru sana. Nimekupa wazo langu nikakuomba uwe mgeni rasmi, umekubali na umenipa baraka zote. Mimi nilivyokuja Mwanza, kwa sababu najua sisi tuna mambo mengi, lakini unakuta wakati mwingine upati sehemu ya kutoka kwenda kubadilisha, yani kutafakari. Sasa nikawaza kwa haraka haraka nikasema, kwa nini hili eneo ambalo tunalitumia mara moja kwa mwaka tusilitumie na lenyewe kwa ajili ya kupumzika, kukutana na watu, kubadilishana mawazo, kwa sababu yapo maeneo machache ambayo yanafanya vitu vya namna hii. Lakini nilipoangalia kwa upande wa Mwanza nikaona hichi kitu hakipo, lakini tunaweza kukifanya na kenyewe pamoja na kutuongezea mapato halmashauri, lakini vile vile kinajenga afya. Hii ni tiba. Watu tunavurugwa na mambo mengi, watu wana stress. Siku hizi tunaona kuna vifo vya ajabu ajabu, lakini ukitoka kule wiki nzima ukija hapa unakutana na watu tofauti, unakutana na mawazo tofauti. Kwa hiyo pia ni tiba na inajenga. Kwa hiyo mimi nikaona tutengeneze hili wazo, nikakaa na management yangu tukakubaliana, lakini kwa nasema tuanze tutaweza. Nikamwambia tuanze, tutaweza. Na mimi nina imani kadri tunavyokwenda hapa tutaboresha kwa kutumia wadau wetu hawa na patakuwa pakubwa zaidi ya hapa. Kwa hiyo leo imekuwa tu ya ghafla, lakini unaona wenyewe watu wamefurahi, watu wanaburudika. Kwa hiyo mimi nikukaribishe sana, nashukuru sana, na kila Jumamosi tutakuwa tuko hapa wadau wetu. Tunawakaribisha sana. Huu ni mwanzo tu, lakini tutaendelea kuweka mambo mazuri. Tuna mpango huko mbele, wakati mwingine tuje tufanye mashindano. Tutashindanisha wachoma nyama, yaamini wao wachomaji wetu, tutashindanisha watu wa ngoma, tutakuwa na leta live band hapa, basi mambo ni moto fire.
Sasa nadhani kwa hili ambalo wamelianzisha, nadhani tutaona mambo mengi na namna ya wapishi wazuri au wachomaji wazuri tutawapata, na tunatarajia pia siku za baadaye tutapata na nyama za pori, kwa sababu hizo ndo zina wapenzi wengi. Kwa hiyo niombe kwa kushirikiana na mkuu wa mkoa, nadhani mkurugenzi usumbue tu ofisi ya RC mkoa, ili walau hiyo Jumamosi inayokuja au siku zinazokuja pawe na aina mbalimbali za nyama ambazo zitakuwepo. Leo zipo, lakini si idadi ile inayotakiwa au kwa maana ya radha ya wachomaji ya walaji. Kila unapopata viongozi wapya wanakuja na mambo mapya. Na washukuru sana sana kwa ubunifu huu mkubwa, na niwapongeze wote waliojitokeza.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.